Kupokea. Amen. Bwana asifiwe. Tumekaribishwa na pastor wa hii church, kwa hivyo tunawakaribisha mjisikie huru. Tunashukuru Mungu. Huu mkutano ungekuwa leo, tungekuwa mahali inaitwa Bomet Silibwet. Kama wale wameona program leo tungekuwa mahali inaitwa Silibwet. Na ninajua pengine wengi hawangeenda, lakini wakati Presbyter Mwaluvicho alituita kwa mkutano ya mapresbyters akatuambia kwa sababu ya visitation ya Mama Das hatutaenda Eldoret au hatutaenda Silibwet. So that's why aliposema hivyo mimi nikapata revelation mara moja, tunaileta Migori. Bwana asifiwe. Na nikamwambia mimi tuna hiyo tarehe tumeshaandaa watu wetu, but sasa tunaleta Migori. So that's why ndio leo tuko hapa. Bwana asifiwe. Otherwise karibuni, mke wangu yuko around, tutamjua baadaye. We want to get to the word. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuwa tayari kusikiza neno. Tuko na watumishi wa Mungu wa huduma ni wengi leo, na kwa hivyo tutakomboa muda leo, hatutafanya mambo mengi. Pastor pengine hakutuambia mahali pa kujisaidia, lakini ukiuliza hawa ushers watakuonyesha mahali vyumba vya kujisaidia zinapatikana, au ushers watakuwasaidia. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. So wacha tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana, tunaposikiza neno lako, bariki mtumishi wako, bariki neno lako, bariki watu wote wanaosikia siku ya leo. Tunabariki mkutano, tunabariki kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Sema amen. Hallelujah. So tunaanza leo, tutakuwa live kwa YouTube, kwa Facebook na YouTube. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri utajiona kufika jioni. By the way, tuko kwa ukisubscribe, Bwana asifiwe, tutakupatia hiyo docket ya kusubscribe, then unatupata kwa YouTube kila Jumapili. Bwana asifiwe. Nimegundua tuko kwa YouTube, lakini wale wanaona free ni watu 260, lakini wale wanaona wamesubscribe ni 260. But wale ambao wanatuwatch bila hata kusubscribe ni 4000 around 800. So unaona tungekuwa hata tuko Sonko, lakini sasa wengi wanapenda shortcut. So leo tutapewa formula ya kusubscribe. Bwana asifiwe, ili tuweze kuwa tunajua jinsi ya kuenenda wakati Bwana anatusaidia. I want to talk about hearing God, kumsikiza Mungu. Bwana asifiwe. Kumsikiza Mungu nitaigawa kwa vipengele fulani, lakini leo nitaongea kuhusu kumsikiza Mungu, how to hear God. Bwana asifiwe, and how to be in the perfect will of God. Bwana asifiwe. Kama tutapata nafasi tutaeleza mambo mengi, but ni vizuri kumsikiza Mungu kama Mkristo, maana tumepewa neno la unabii. Wale ambao wamekuja ama wametujua, Kristo is a prophetic church. Every year tunapewa prophetic message. Bwana asifiwe. Tunapewa neno la unabii. Bwana asifiwe. Na neno la unabii liko kwa Isaiah 54 verse 2. Isaiah 54 verse 2, 3 and 4. Bwana asifiwe. Tunajua hilo neno ambalo linaongea kuhusu panua, enlarging, Bwana asifiwe, our tent, kupanua hema zetu, enlarging our tent and possession. Bwana asifiwe. Na leo ninataka kujengea hapo jinsi ambavyo tutapanua hema zetu. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko na hii wakati tusaidie kujua jinsi ambavyo tutapanua hema zetu, na njia moja ya kupanua hema zetu is hearing from God, kumsikiza Mungu. Bwana asifiwe. Wewe na mimi lazima tuwe tayari tusikize Mungu anasema nini. Anataka mwaka huu nifanye nini? Anataka mwaka huu niende nifanye, nianze na kitu gani? Maana nisiposikiza Mungu nitasikiza pia shetani. Praise the Lord. Nitaanza na andiko fulani hapa, inasema John chapter 10 verse 27. Inasema, my sheep hear my voice and they know me.
and they follow me. Sijui kwa Kiswahili nasema kondoo zangu husikia sauti yangu na wananijua na wananifata. My sheep hear my voice. Praise the Lord. Kondoo wangu husikia sauti yangu. Na wapendwa, ni vizuri wewe pia usikie sauti ya Bwana. Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka niende aje? Mungu anataka nikue wapi? Praise the Lord. Kama hujaoa, Mungu anataka nioe nani? Kama hujaolewa, Mungu anataka niolewe na nani? Sikiza Bwana. Hear the voice of God. Praise the Lord. Lazima tuwe tayari kusikiza Mungu anataka nifanye nini. Ameniita hata hapa. Kama wewe ni elder, wewe ni mchungaji, wewe ni deacon, deaconess, kuna kitu Mungu anataka ufanye mahali hapo, mahali huko. Praise the Lord. Kuna kitu ambacho Mungu anataka nifanye. That's why ni ya umuhimu tuweze kujua Mungu anataka tufanye nini. Hallelujah. Somebody anisomee, tutasoma vitabu vingi kwa haraka. John 8:47. Mtu atusomee kwa Kiswahili. John Yohana 8 mstari wa 47.
Biblia inasema yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yes.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Hallelujah. Biblia inasema yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi sio wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeye aliye na Mungu husikia, husikia. Ndio maana leo tunaomba Mungu atusaidie tusikie. Bwana asifiwe. Nisikie Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka niende wapi? Mungu anataka katika ushirika huu nimeletwa, kama uko Mabera, kama uko Kegonga, kama uko wapi, kuna kitu Mungu anataka ufanye. You are not there by accident. Uko pale ili uweze kufanya kile Mungu anataka ufanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So lazima nisikie Mungu anasema nini. Tunaambiana watu ukiwa umejiunga na Kristo na umekuwa committed member, hata moto iwake kwa hiyo church, you are the last person to leave that church. Bwana asifiwe. Wewe ndio wa mwisho kutoka kwa hiyo kanisa, kwa sababu ulishajicommit hapo. Ulisema hawa watu watakuwa wangu, huyu mchungaji atakuwa mchungaji wangu. Hata kuwe na moto imewaka, hautatoka, maana umeolewa hapo. Ndio maana mara nyingi tukifanya commitment, Bwana asifiwe, siku ya commitment tunakuuliza, how did you confirm that the Lord has led you in Kristo? Huwa tunapatia watu microphone, wanasema mimi nilikuwa nalala nikaona mchungaji wangu ananiombea alafu nikapona. Basi tukamwambia basi uli confirm. Maana Mungu anaongea pia kupitia ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wapendwa, ni ya umuhimu niweze kujua mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, kama utajua, Bwana asifiwe, the perfect will of God, you must hear from God. Lazima usikize kwa Mungu. Bwana asifiwe, ndio utajua the perfect will of God, makusudi kamili ya Mungu juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati, wacha niwapatie ushuhuda wangu. Ninahubiri hii nikiwapatia pia ushuhuda. Wakati wa 2008 wakati wa chaos, mlijua what happened. Bwana asifiwe. Hata sisi tulitoka Migori tukaenda tukakaa boda.
Thank God Pastor Gashero na mke wake walituhost over 5 months. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Then Presbyter Mwaluvicho akakuja after some 3 weeks. Akaniambia, are you coming back? Ama niangalie njia nyingine. Nikamwambia, give me 2 weeks. Niombe nisikie Bwana anasema nini. Ni vizuri hata wewe unachukua muda unaomba, unasikiza Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Then nilipoomba, Bwana asifiwe, nikasikia sauti inaniambia rudi Migori. Na watu walinikalisha, so many, hata Wakristo walinikalisha wakiniambia Migori imeoza usirudi. Kama tena umenyang'anywa vitu usirudi. Praise the Lord. Nikasema nisikize watu ama nisikize. Nilipoenda kuomba, Mungu akaniambia, I want you to go back in Migori. Mahali umenyang'anywa hata vitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So nikaamua kurudi. Niliporudi hata kuna watu sasa walikuwa wanipigii simu. Nimekataa kuenenda na sauti yao. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So niliporudi nikakuja, kwanza kitu niliambia Mungu, if it is you, wewe ndio unataka nirudi, nataka confirmation. Unajua pia ni vizuri kuambia Mungu nidhihirishie kama ni wewe. Halo, tuko pamoja? Nikaambia Mungu, kama ni wewe, naomba nipate nyumba ya bei rahisi Migori, alafu landlord anisumbui, hata ninaweza kaa 3 months bila kumlipa. Unajua unapatia Mungu mambo mazito. Bwana asifiwe. Haleluya. Leteni huyo Pastor Mary Njuguna akae hapa mbele. Bwana asifiwe. Mimi ndio nimemwalika leo. Pastor, tupigie Bwana makofi wakati Pastor Mary Njuguna akae hapa mbele, wachungaji wanakaa hapa mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So nilipoambia Mungu, because pia ni vizuri unaambia Mungu, unaniambia niende Migori, haya nipe nyumba ambayo ni cheap na haina gharama na mwenyewe anaweza niachia hata 3 months. Unajua sasa wewe pia umechallenge Mungu. Bwana asifiwe. Then yule ndugu ambao tumeoa pamoja, unajua alikuwa anaishi Migori. Sasa baada ya wiki mbili ananipigia simu, mtumishi, naomba uchukue nyumba yangu iko hapa Migori. Mimi nimepigwa, mke wangu amepigwa transfer, naenda Mombasa. Unajua tulikuja baada ya 3 days kabla hajahama, maana alikuwa anachukua 2 weeks ndio ahame. Tulikuja tukaingia kwa hiyo nyumba tukaishi na yeye 2 weeks. Akasema Mungu ameconfirm. Bwana asifiwe. Mungu amenionyesha kumbe ni hapa. Nilikuja tukakaa hapo. Bwana asifiwe. Unaona Pastor Kariuki, singesikiza Mungu, ningekuwa mpaka wa leo I'm struggling. Bwana asifiwe. Because hujasikia kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Wacha tusome Romans ambayo inanileta kwa the message of today. Romans chapter 12 and verse number 2. Part B ndio mahali message yangu inaanzia. Romans chapter 12. Soma alafu tutaangalia hiyo part B.
Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. So message yangu inatoka kwa part B. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kizungu inasema, Bwana asifiwe. Part B inasema that you may prove what is that good and acceptable, perfect will of God.
Bwana asifiwe. Perfect will of God. Mapenzi. Kwa hivyo kama utasikiza sauti ya Bwana, lazima ujue pia mapenzi ya Mungu kamilifu. The perfect will of God. People are in problem because they don't know the perfect will of God. Bwana asifiwe. Watu wako kwa shida, kwa uzito, kwa ugumu because I don't know the perfect will of God. Sijui mapenzi kamilifu ya Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, kama nitasikiza sauti ya Bwana, lazima niwe kwa mapenzi kamilifu ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mchungaji Moffat. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa kwa, Bwana asifiwe, tulienda mazishi kwao. Alikuwa amepoteza mshirika. Kuna watu walienda wakamwambia, hii kanisa tangu ikuje hapo umezika mara 4. Hii kanisa ni ya mashetani. So ukiwa haujasikia kwa Mungu, unaweza kubaliana na sauti ya watu. Praise the Lord. Unaweza kubaliana hii kanisa ya mashetani. Kwa nini tumezika tu tena tumezika kwa wale wametoa ploti ndio tumezika watu tatu wanafuatana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wapendwa, it is good to understand the will of God, the perfect will of God. Mapenzi kamilifu ya Mungu ni ya umuhimu wewe na mimi tuweze kuelewa. Elewa mapenzi kamilifu. Ambia jirani yako, elewa mapenzi kamilifu ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa angekuwa yeye haelewi mapenzi ya Mungu, angekubaliana na ile sauti na pengine angeniambia, Bishop, ninaingia sasa cha kanisa inaitwa Don Warwa. Nimeona hii watu wanakufa kufa. Si hata Don Warwa watu wanakufa. Si hata PAG watu wanakufa. Those are challenges huwa zinakuja. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So nimedivide hii message mara mbili. The perfect will of God. What is the perfect will of God? The perfect will of God is where God wants you to be. Mapenzi ya Mungu ni mahali Mungu anataka wewe uwe. Hapo ni mapenzi ya Mungu. Mahali Mungu hataki uwe is not the perfect will of God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tupigie wazazi wetu wanaingia makofi, tuwapigie makofi. Hallelujah. Presbyter Marugisho na mama wameingia, tuwapigie. Simama kwa miguu yako. Lazima tuheshimu wale wanahitaji kuheshimiwa. Karibu sana watumishi wa Mungu, tunashukuru. Amen. Karibuni sana. Hizo viti za white tunawawekea hapo. Hallelujah. Amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu hearing God, kumsikiza Mungu. Na njia moja ya kumsikiza Mungu ni kujua mapenzi ya Mungu. One way of hearing God is to know the will of God. Jua mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako, kuhusu huduma, kuhusu ni nani atakuwa mchungaji wako. Hiyo iko. Bwana asifiwe. Ukiuliza Mungu atakuonesha yote. Bwana asifiwe. The first time niliingia Kristo baada ya 2 years, maana sisi tulikomitiwa after 2.5 years. Then niliota ndoto, maana Mungu anaongea kupitia ndoto. Niliota ndoto, Apostle Dasa ananiosha na ananivalisha kinyasa, na sikuwa nimewahi muona. Nikaenda nikashare na pastor wangu huyo wa kwanza, akaniambia basi kuna kitu Mungu anakunenea kukuhusu, kwamba sasa hapa ndio utaoshwa, hapa ndio utashughuliwa, sio mahali kila mahali utaoshwa. Halo, hata yule kipofu ambaye alikuwa haoni, Yesu alichukua matope akachanganya na mate yake akampaka, akamwambia aende aoshe wapi? Siloamu. Hakumwambia mto fulani. Hata kama watu wangemshika mkono mwambie, Wa Mungu sio fit. Enda Sigiria. Mto ya Sigiria ndio nzuri. Angepona. Si ni kweli? Angepona. So ninaongea kwa haraka. Bwana asifiwe. Hallelujah. How to understand the will of God. Bwana asifiwe. Number one, Bwana asifiwe. You must know the will of God. Lazima nijue mapenzi ya Mungu ni nini. Kuhusu, Bwana asifiwe, kuhusu mahali niko, kuhusu kiongozi wangu, mapenzi ya Mungu ni nini? Nimesema Bwana asifiwe, niko na mambo machache. The perfect will of God, nimesema what is the perfect will of God? The perfect will of God is where God wants you to be. Mahali Mungu anataka uwe is the perfect will of God. No, amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mahali Mungu anataka uwe ni mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Number 2 nikasema God is pleased with you when you are in the perfect will of God. Mungu anapendezwa na wewe mahali amekuelekeza na ukabaki pale, hata ukienda wapi Mungu anapendezwa na wewe now, because now you are in his perfect will. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anapendezwa na wewe mahali ambapo una ya tatu, Bwana asifiwe, mahali ni jina lako, where your name is being mentioned is the perfect will of God. Bwana asifiwe. Mahali jina lako linatajwa. Wapendwa, tunafundisha, wewe pia uandike, utasaidia watu mahali. Ndio maana tumesema ukuje na notebook na mahali ya kuandika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali jina lako ukienda hata kwa baa ya Migori hautasikia jina langu linatajwa. So I am not there, I am here. Bwana asifiwe. Mahali jina lako linatajwa, hapo ndio mapenzi kamili ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. In the perfect will of God, Bwana asifiwe. Haleluya. You fit in the original plan of God. Umefit kwa mipangilio kamilifu ya Mungu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeingia kwa Bwana asifiwe, kwa mpangilio kamilifu ya Mungu. You are in the will of God. Bwana asifiwe. In the perfect will of God is where you perfectly meet the needs for which God's designed for you. Ni mahali ambapo Mungu anakutana, Bwana asifiwe, anakutana na mahitaji yako, ama mahali Mungu alitaka uwe ukue hapo. Bwana asifiwe. Mahali Mungu alidesign. Unajua Mungu pia ni designer. Tell your neighbor, God is a designer. Bwana asifiwe. God is our designer. Kuna mahali amedesign sister, Mama Pastor Rehema Gati atakuwa. Kwa nini anamtoa kule mbali, anamleta Migori na anamleta Kristo? Mbona hakumpeleka kanisa ya Msalaba? Original plan. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So kwa haraka naenda the imperfect will. Kuna the perfect will of God and the imperfect. Imperfect will haijakamilika. Mapenzi ambayo haijakamilika. So hapo ndio Mungu atatusaidia leo, hapo ndio nitaongea kwa undani. The imperfect, yani ile mapenzi ambayo haijakamilika, lakini mmemsihi Mungu anawaachia muogelee kwa hiyo mapenzi. The imperfect will of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ile mapenzi ambayo Mungu umemlazimisha Mungu anakuachia uogelee hapo. Umesema ya kwamba mimi hata kama huyu ndugu hajaokoka nataka tuoane. Hiyo inaitwa imperfect will of God. Mtumishi, nakumbuka hawa wazazi nawapenda, hata nawaambiaga hata mkiwa hata muende wapi bado mtabaki kuwa wazazi wangu. Hawa wazazi wamekaa hapa. Siku moja waliniambia, Bwana asifiwe, kuna dada hapa naona anakufatafata, nataka tu niwafanyie harusi ya one month. Yaani one month tufanye hii harusi. Waliponiambia hivyo, niliambia dadi nipatie muda niende kuomba. Nilipoenda kuomba nikaona itakuwa imperfect.
Haitakuwa perfect will of God. Maana ukiota ndoto dada na kupaka na matope macho, is it perfect will of God ama imperfect? Umenyamaza. Nilikuja nikamwambia dadi, hata tulienda kwa kikao mahali, ule dada alinifuata, Mungu amekunenea nini? 2 weeks nimeenda kufast. Mungu amekunenea nini? Si ameconfirm. Na unajua yeye pia ameshaanza kuambia watu town ninamuoa. Bwana asifiwe. Nilipoenda nikaonyeshwa, nilisema no, dadi, hii uhusiano sitaki. Sio ya Mungu. Praise the Lord. Wapendwa, ni ya muhimu kujua mapenzi ya Mungu kama Mkristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Imperfect nimesema ya kwamba ni ile ambayo unalazimisha Mungu aingilie kwa mambo yako, aingilie kwa vitu zako. Hiyo inaitwa imperfect. Mungu hataki, lakini wewe umeinsist. Mungu ingia tu hapa. Bwana asifiwe. Jona aliambiwa aende wapi? Nineve. Lakini yeye akatoka kwa the perfect will of God akaingia kwa imperfect. Akaenda wapi? Tarshish. Praise the Lord. Na alipoenda huko, mnajua what happened. Hiyo inaitwa imperfect. Tunaweza kuwa kwa huduma lakini we are imperfect will of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wacha niingie moving from the perfect will of God. Bwana asifiwe. From the perfect will of God to the imperfect. Kutoka kwa mapenzi kamilifu ya Mungu kwenda kwa ile ambayo umelazimisha Mungu. Hapo ndio tunaanzia sasa. Point ya kwanza. First Samuel chapter 8. Mtu anisomee kwa haraka mstari wa 4 na wa 7. Tuone. Bwana asifiwe. The children of Israel enter into imperfect will of God by is insisting on having a king. Wana wa Israeli, Bwana asifiwe, waliingia kwa imperfect. Hebu soma. Ningeomba mtu apewe microphone, Mswahili anasoma haraka haraka, alafu tunasonga. Viti vikijaa wenyeji mtasimama, elolo, viti zikijaa wenyeji wanasimama, na pia mnaweza ongeza viti pale. Bwana asifiwe. Ama hizi za Sunday school zitolewe hapo, viti ziongezwe hapo. Praise the Lord. Haya, soma. Chapter 8. Chapter 8. First Samuel chapter 8 verse 4 to 7.
Biblia inasema, neno linasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Mike, patiana mic. Unajua tuna man shall not live by bread but by the word. Tusikize. Ama kuna mtu hapo mpatie mic. Alafu tungekuwa na msomaji tu hapa anakuwa na mic karibu. Yes, anasemaje?
Biblia inasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Yes.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Ndio.
Basi tufanyie mfalme atuamue mfalme wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakachagua wazee. Wakaenda kwa wazee wakaambia, endeni muongee na Prophet Samuel. Tumechoka kuongozwa na prophet. Tunataka mfalme kama mataifa mengine, na wali insist. Bwana asifiwe. Tunataka kuongozwa na mfalme, wafalme wengine kama vile watu wengine. Usifanye vitu Vile watu wengine wanafanya. You will come out from the perfect will of God. Hiyo ndio problem. Makanisa saa hii iko na shida, watu wanafanya vitu vile watu wengine wanafanya. Utatoka kwa mapenzi kamilifu utaenda kwa imperfect. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu ilileta shida kwa wana wa Israeli. Mimi nilikuwa nasema ningekuwa kwa hiyo group, ningewaambia wasee tusiende. Kwanza Biblia inasema walipokuwa wanaongozwa na prophet walikuwa na ushindi mkubwa. Ukisoma 1 Samuel chapter 7 walikuwa na ushindi ya hali ya juu. Lakini sasa wakasema watoto wako Samueli hawatembei kwa njia ya sawa, na tunaona wewe ni mzee. Wakakuja na idea mzuri, wewe ni mzee. Unajua watu watakuja kwako pastor na idea mzuri, lakini ni idea ya kufanya usifanye ile vitu Mungu anataka ufanye. Praise the Lord. Waliingia kwa imperfect. Na Samueli Mungu akamwambia kama wanataka wapatie mfalme, maana kama mataifa mengine wape mfalme. Ukisoma utaona vile huyo mfalme aliwafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ninaongea kuhusu moving from the perfect will of God. Bwana asifiwe, to imperfect. Kutoka kwa mapenzi kamilifu. Ndio maana tunafundisha kama mwaka huu ni mwaka wa kupanuliwa, tubaki kwa mapenzi kamilifu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusiende outside. Utajiletea shida. Ukiendelea kusoma utaona shida ilitokea kubwa. Bwana asifiwe. Maana walienda kwa mapenzi, wanatafuta. Usikopi mama, hata kama mume wako hamuna TV, usiinsist anunue, maana jirani yako amenunua. Mwache afanye hivyo, kama hivyo ndio yako, no problem. Usikopi. We are not supposed to copy. Leo tunakataa roho ya kukopi the world. Biblia inasema, Bwana asifiwe, msiambatane, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mgeuzwe. Hebu Mungu atugeuze nia zetu, tusifate mitindo ya watu. Wacha Kristo ibaki Kristo. Tukienda Kiandege tunakuta ni Kristo. Tukienda Rongo tunakuta ni Kristo. Tukienda wapi tunakuta ni Kristo. Tukienda hata huko mashambani Miuru tunakuta ni Kristo. Na this time kila church mnaanza kwaya. Tunaanza kwaya this time because we are a pattern of good works. Bwana asifiwe. Tunaanza kwaya. Haleluya. Hata kama mko wawili tutaanza kwaya. Na kwaya lazima mkuje mapema kwa maombi. Hatutaki kukopi watu wengine. Bwana asifiwe. Wacha tuwe original. Original, tell your neighbor, original is expensive. Bwana asifiwe. So Mungu atusaidie wapendwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tuone mwingine ambaye alitoka kwa perfect will akaenda kwa imperfect will. Tunafundisha hivi ili wewe pia usiende kwa imperfect, ile mapenzi ambayo haijakamilika, iko na madhara. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Numbers chapter 22 verse 9 to 11. Bwana asifiwe. Balaam moved out of the perfect will of God when he continued to request for a chance to prophesy to the king of Moab. Mtu anisomee Kiswahili. Numbers 22 verse 9 and 11.
Nasema Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio pamoja nawe?
Ehe. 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 Ehe.
Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi.
Mhm. Yes. Ehe. Ehe. Mm.
Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza.
Yes. Ehe.
Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Yes. Hallelujah. Basi, wachia hapa. Bwana asifiwe. Yeye anatafutwa, maana Balaam alikuwa ni prophet. Balak ametumana, Balaam ndio prophet, nataka tumtafute ili aweze kulaani. Analaani watu ambao wamebarikiwa, anatumwa. Unajua saa zingine hata wanasiasa wanaweza kukutoa kwa the perfect will of God. Halo. Tujihadhari wapendwa. We are in the last days. Balaam anakubali, anataka kutoka. Mungu akamwambia, Bwana asifiwe. Verse 11, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda ninaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu alimwambia usiende. Sometimes Mungu anaweza kukunenea lakini una insist unaenda. Bwana asifiwe. Kuna dada alikuja kwangu, nikamwambia, akatuma ndugu kwangu, nikamwambia ndugu ndiye alikuja kwangu. Dada alikuwa amengojea Mungu kwa muda sasa, akatuma ndugu. Ndugu alipokuja kwangu akaniambia, nimeongozwa kwa dada fulani hapa. Nikamwambia ngoja, okay. Nikamwambia basi wacha kwanza tuombe. Lakini nikamwambia ndugu, na wewe unaenda kanisa gani? Akaniambia kanisa fulani. Nikamwambia dada, nilichukua namba ya huyo dada ndugu, akanipatia namba ya baba yake. Kupiga simu, baba yake ni mchungaji wa kanisa sitataja, kubwa sana. Akaniambia huyo ndugu ako na mke na tulifanyia harusi. Sasa nilikwambia ule dada, sasa ule dada ndugu umetuma kwangu, si alifanyaga harusi? Nilipopigia hata dada, hey, pastor, unataka kufanya harusi na mimi ndio niko na cheti ya harusi. Niliambia dada, bwana tuliza roho. Kumbe kuna cheti ya harusi. Unajua tunaweza kukimbizwa na vitu wachungaji. Tusiende mbio. Mwambie hata mshirika, give me time. Bwana asifiwe. Usiende kutoa unabii mahali ambapo hitajiki utoe unabii. Tuko pamoja? Unaweza leta madhara, unaweza leta shida, hata kanisa ifungwe kwa sababu ya ile unabii ya uongo umeleta. Praise the Lord. Pastor wangu wa Mihuru alinipigia simu, kuna mjamaa anatembea ati ametoka Meru, ni prophet na anataka kwenda kutabiri kwa Kristo altar Mihuru. Nikamwambia ngoja nitumie picha yake. Na unajua nilikuwa na huyo prophet alikuwa amezunguka hapa naomba pesa na tabiri na akiomba pesa. Aliponitumia picha pa, na nikaangalia ile picha nilikuwa nayo, nikasema huyu ni conman. Mwambie bishop ameniambia uende kwake. Alikuja hapa akakuta na uhubiri. Akakaa pale. Halo, nikamwambia ulitumwa kwenda kuprophesy kwa Kristo. Je, nilikuwa na ujumbe wa huko. Niambie mimi ndio bishop. Alishindwa kuongea, alitoka akapotea. Tuchunge madhabahu wapendwa. Usiache kila mtu anarukia madhabahu na uja. Mtu amekuja juzi na unamweka kuwa ndio champion of worship leader, utapoteza watu wako. Bwana asifiwe, utapoteza. Unamweka mkubwa na hajakuwa, wacha apitie process ambayo wewe ulipitia. Hata kama anatoa sadaka ya milioni, hapana. Usimharakishe kuwa elder. Hapo ndio tunaleta shida. Wapendwa, hata hizi kanisa mnasikia kina Anglican ilikuwa spiritual, it was a spiritual church. Lakini ilifika mahali ikaanza kuwa diluted, mpaka ikabaki kanisa ya dini. Bwana asifiwe.
So may the Lord help us. Bwana asifiwe. Tusonge kidogo verse 12. Hapo hapo Numbers. God said to Balaam, do not go with them. You shall not curse the people, for they are blessed. Mungu akamkataza usiende. Inasemaje 12?
12 nasema ya kwamba Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Yeah, Numbers. Usilaani hao watu wamebarikiwa. Can you turn to your neighbor, mwambie neighbor, you are blessed. Mwambie mara saba. 1, you are blessed. 2, you are blessed. 3, you are blessed. 4, 5, 6, 7. You are blessed. Hauwezi kulaaniwa. Bwana asifiwe. Umebarikiwa, hutalaaniwa. Na hakuna laana. Kama wewe umebaki kwa misingi ya sawa, hiyo laana haitapata nafasi. Bwana asifiwe. Wapendwa, tumebarikiwa. You are in the, kama ulikuwa hujui, let me prophesy over your life, you are in the right place. Bwana asifiwe. Uko mahali ya sawa. Bwana asifiwe. Aya, tusonge. Numbers. Hiyo andiko nilisoma, nilijifunza mambo mengi. Verse 20 inasema nini? Bwana asifiwe. And God came to Balaam at night and said to him, if the men have come to call you, rise up and go with them, but only the word which I will speak to you, you shall do, give them. Ile maneno nitakwambia, basi ndio utasema. Sasa saa zingine tungoje maneno ya Mungu. Usiende na maneno ya watu. Mr. Ken, hallelujah. Usiende na maneno ya watu, enda na maneno ya Mungu na utakuwa na ushindi. Ninasemaje 20?
20. Mungu akamjia Balaamu usiku, akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda.
Yes.
Basi
Basi ile neno, ngoja nikwambie, ngoja Mungu akunenee kwanza. Ngoja Mungu aninenee kwanza. Usiende kwa sababu watu wanasema enda. Praise the Lord. Wait on God. Sikiza Mungu anataka nifanye nini, niende wapi, niseme nini. Ukisikiza ndio uende ufanye kile Mungu amesema uambie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turuke 23 verse 5.
Hesabu 23 mstari wa 5 inasema ya kwamba Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Yes. Sasa Mungu akatia. Kumbe ukingojea Mungu atatia neno. Ukingojea Mungu ataweka neno, atakwambia enda sasa useme haya. Bwana asifiwe. Ugoja usikize Mungu anasema nini. Na ndio maana nimewaambia mimi mara nyingi Mungu ananiongeleshaga kupitia ndoto. God speaks through dreams. There are so many ways. But mimi mara nyingi namwambia Mungu unasema nini? Bwana asifiwe kuhusu hili jambo. Hallelujah. Exodus 32. Nasoma kwa haraka tunamaliza maana muda wangu unaelekea kuyoyoma. Bwana asifiwe. Hallelujah. Exodus 32 verse 1 to 4. Angalia tena hawa wana wa Israeli. Musa alienda kutafuta uso wa Mungu na amekaa huko siku 40. Watu wameenda kwa Harun wakamwambia Haruni, tuko pamoja. Then the children of Israel enter into the imperfect will of God when they forced Aaron to make a calf for them to worship. Exodus 32 verse 1.
Neno la Bwana sema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie Miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yalipompata.
Yes. Bwana asifiwe. Wameenda kwa Musa, wameenda kwa Haruni, maana Musa hayuko. Wameenda kwa Haruni wakamwambia Haruni, Musa hatujui kama alikufa kule, so tunaomba utufanyie, utusaidie tufanye Mungu ambayo tutaabudu. Kumbe hata watu wanaweza kukutoa kwa the perfect will of God, wana insist uwatengenezee Mungu. Bwana asifiwe. Na kweli maana wali insist, nani alienda akawafanyia nini? Umesoma mpaka 4? Hukufika 4? Ehe.
Mstari wa pili, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Ehe.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patazi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
Yes.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Yes. Yes. Basi. Watu, sema watu wanaweza kukutoa kwa mapenzi ya Mungu. Ambia jirani yako, watu ni wazuri lakini wanaweza kukutoa kwa mapenzi kamilifu ya Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kukutoa. Wameenda kwa Haruni wakamwambia, huyu Mungu hatumuoni, tutengenezee ndama. Wakawaitisha basi, maana mmeinsist. Akawaitisha, wakamletea, wakatengeneza ndama. Bwana asifiwe. Walipoitengeneza vizuri wakamaliza, walianza kuabudu hiyo ndama. Bwana asifiwe. Wale wameingia, I'm talking about, Bwana asifiwe. Nimeongea mambo mengi, but I'm talking about moving from the perfect will of God to the imperfect. Kutoka kwa mapenzi kamilifu unaenda kwa ile mapenzi ambayo sio kamilifu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa mapenzi, unaweza toka kwa mapenzi kamilifu ya Mungu uende kwa ile sio ya kikamilifu. Na hapo sasa hata kusikia sauti ya Bwana inakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Ndio tunaomba leo, tunajifunza Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tusitoke katika mapenzi ya Mungu. Tubaki kwa, hata kama kuna uchungu, baki pale kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, viongozi, tusikubali kuletewa vitu ambavyo unaanza wanakuambia sisi hii vitu niliona dondo wa roho tuweze kuongeza hapa pia. Unajua dondo wa roho? Sauti ya voice? Yes, huwezi kutuletea vitu ya Voice of Salvation na unasema unawaambia hii ndio mzuri, tutoe hii. Hata kuna makanisa yetu ingine hawataki kufundisha commitment. Hapana, fundisha commitment. Fundisha. Kama ulifundishwa Pastor Obadi, insist kwa commitment. Tena commitment ni tamu